Wateja wameanza kukuja hapa ndani, kunauzwa madawa ya kulevya hapa ndani, kunauzwa pombe hapa ndani, kumeanza kukuwa na wale mademu wa kudanga. Dada yetu akasema, akaamua, anasema kwamba Titus, nilifika mahali nikaamua kwenye hii biashara, nikitaka hii biashara ifanye vizuri, babu alimwambia atafute wasichana kadhaa ambao watakuwa kivutio kwa wanaume ambao wanakuja kukunywa pale kwenye pub. Pale ndani kukaanza kufurika wanaume wengi. Ndiposa anasema kwamba ukipata unapenda kwenda club fulani na ile klabu inakuvutianga sana, wewe unapenda kwenda kuona tu marasa za mademu akiwa stage, jiulize ni kwa nini unapenda kuona zile marasa za mademu zikiwa kwenye stage. Sometimes huwa hizi vitu ni za kuteka macho yako na kuweza kuvuta. Kama iwezekani jamani, shika kopo lako la maji, na ikiwezekana tena sana kama uko na kahawa keti chini relax, manake leo hii kwenye Tales Tea Room 254 nakuletea confession ambayo najua kwamba inakufaa wewe kama mtazamaji wangu, na asanti sana kwa kuweza kunisubscribia na kusalute watu wangu wote. Wakati mlisikia kule kumeharibika, teketeke mliweza kukuja na kwa kweli mmeweza kutupiga push na tumeanza safari yetu ya kwanza to 1K. Je, itafikia wapi leo hii kwenye confession? Jamani, kabla nianze tena sana, niko na mmoja wenu ambaye ameniambia niweze kumwish happy birthday, si mwingine bali ni Empress Shifura. Empress Shifura, happy birthday mama. Alright, na wengine wote ambao mko na birthday kwenye hii mwezi, nawatakia happy birthday yenye manufaa, mkazeeke jamani, kuweza kuona wajukuu wenu. Tunapoianza confession yetu, na kupeleka na kurudisha nyuma na nyuma tena, sio sana, bali na kurudisha mwaka wa 2022 au mwaka wa 2023, 2022 and 2021. Hapa ndipo story yetu ya confession inaenda kuanza, na bila shaka na kupandisha gari kutoka jiji kuu la Nairobi, nikuteremshe nikuingize pale ambapo nikuingize nikupitishe pale ni Taita Taveta, tutapitia Taveta Z, tutapitia Voi, ukichukua SGR bila shaka ni 6 hours, 5 hours utakuwa uko pale ndani ya mji ambao ni wa 001 County ambayo ni ya Mombasa. Hapa ndipo nakupeleka mtu wangu, keti chini, relax na kubeba kiakili na kurusha hadi Mombasa County 001. Hapa ndipo confession yetu ya leo inaenda kutoka, na leo hii tunamkuta mwanadada mmoja ambaye kwa kweli ni mwanadada ambaye ameweza kubarikiwa, amepewa kila kiungo cha mwili ambacho kinamfaa yeye. Leo hii ako tayari kuweza kutuelezea ilikuwaje. As we speak, amekuwa gerezani, alikuwa amefungwa, alipatikana na kesi ambayo kwa kweli ilimpeleka mbio tena sana, na I think maybe sijui kuliendaje pale, ni mambo ya Mungu. Naam, story yetu inaanzia hapa. Story yetu, dada yetu anasema kwamba, Amina anasema kwamba na alipomaliza shule form 4, kwao nyumbani hawakuwa na yeye ndiye alikuwa kama tegemeo, manake mamake mzazi alipozaliwa alimkuta mamake mzazi akiwa kama teja. Nikisema teja ni wale watu ambao wanatumia madawa yale ya kulevya kidogo, maybe wakajisahau, wakajikuta kwamba kila wakati wao ni kutumia madawa ya kulevya. So mamake mzazi alijikuta akiwa kwenye madawa ya kulevya, na Amina alipozaliwa alimkuta mamake akiwa katika zile dawa ndani tena sana. So ikawa kwamba Amina alizaliwa na Amina ni naweza sema ni half tribe ama niseme ni manake babake Amina ni Mwarabu, naye mwenyewe mamake ni Mtanzania. Mamake ni Mtanzania, babake ni Mwarabu, lakini walikuja wakapata makao pale county 001. Alright, so pale kwingine mambo na familia siwezi jua tena sana. So anasema kwamba pale kwa familia waliweza kuzaliwa wakiwa watatu na kila mtoto alikuwa na babake. Yeye babake ni Mwarabu na wale wengine wake wadogo kila mtu akona babake. So ikawa kwamba mamake alipokuwa kwenye madawa ya kulevya, dada yetu alipomaliza shule, manake aliweza kusomeshwa na county 001, mambo ya bursary if I'm not wrong, ama ndio inaitwaje ile, ni bursary, yes. Aliweza kusomeshwa na bursary na bila shaka alijikaza sana na kuweza kumaliza, lakini anasema kwamba kabla aweze kumaliza form 4, kila wakati alikuwa akienda kumwona mama yake pale kwa street na anamsalamia, anapata mama yake ameweza kunywa madawa ya kulevya. Kwa kweli ameweza kudenga, amedenga tena vibaya sana, jinsi tu unavyoona wale mateja ambao Unaona wamekaa hivi hivyo, ndio mamake alikuwa anakaa. So kila wakati akitoka shule lazima angeenda kumwona mamake aweze kumjulia hali, na kumbe ile kumwona zile vitu zilikuwa ni kama zilikuwa zina mtraumatize. Mbona anaona mamake anakaa vile, alikuwa anasikia vibaya. Basi alipomaliza form 4 alimaliza na aliweza kupita mtihani wake, alipita vizuri na akaweza kupata at least alipata C+. Manake alijituma akijua kwamba sina mtu mwingine wa kumtegemea bali ni mimi mwenyewe niweze kujituma. Babake mzazi inasemekana kwamba wakati alimpea mamake mimba, babake alikuwa yule dereva wa how do you call them? Wa meli. Babake alikuwa dereva wa meli na mamake alimpata katika ile kazi ya kudanga. So babake kwa kweli aliweza kumwona akiwa mdogo tena sana, lakini all of a sudden babake alipoenda na zile meli alikuwa ule driver, ni driver tuseme ni driver ama, oh, mtanisamehe jamani, sijui ni driver ama, basi alienda na akaenda kabisa, so hakuwahi rudi. So dada yetu anasema kwamba alijituma akijua kwamba hana mzazi, hana baba, lakini akona mama, lakini mamake mwenyewe hajizi. So aliweza kufanya vizuri sana pale shule. Na alipomaliza form 4, kabla aweze kumaliza form 4 alikuwa ashaanza kujiunga na vijana wale pale mitaa ya mabanda pale Likoni. Anasema kwamba alijiunga na vijana ambao kidogo walikuwa kwenye madawa ya kulevya, na chali yake yule boyfriend wake wa kwanza ambaye alimbreak vajo akiwa kitu form 3, anasema aliweza kukaa na ule boyfriend wake, lakini ule boyfriend ilifika time hakuweza kumaliza shule. Naam, wakati alimaliza shule, ule boyfriend alimkujia akamwambia kwamba sasa imefika wakati umemaliza shule, naweza taka kukuoa. Lakini ile wakati dada yetu anasema kwamba chali yake alikuwa anajua kwamba anajihusisha na zile madawa za kulevya, anauza madawa ya kulevya, sometimes angemletea madawa ya kulevya mpaka pale shule. Ikawa kwamba dada yetu akiendelea kumaliza shule alikuwa sha test mambo na cocaine, mambo na kichuri if I'm not wrong, hizo vitu alikuwa sha test. So akawa ashaingia katika ile uraibu wa kuanza kutumia madawa ya kulevya. So by the time anamaliza form 4, ule jamaa akamchukua akamwambia ni aje, mi nafanyanga hii kazi ya kuuza madawa ya kulevya. So inaonekana kwamba kuna tycoon mmoja pale mitaa ya pwani, tycoon mmoja ambaye alikuwa anatumia vijana. Kazi ya hawa vijana ni kwamba wanapewa madawa ya kulevya kuweza kufanya nini? Kuweza kwenda kuuza kule maybe kule stage, kule kando ya bahari. Walikuwa anawapea zile madawa za kulevya, zile za kujidunga, wanajibwenga zile, walikuwa wanataka kule chini ya bahari, kule kando kando ya bahari wanajificha kule. So dada yetu anasema kwamba wakati alimaliza form 4, ule chali yake alimchukua, ikawa kwamba yeye ndiye alikuwa akisaidia ule chali yake kusafirisha yale madawa ya kulevya. Angetaka yale madawa ya kulevya yatoke maybe kutoka town, Mombasa town, yaweza kusafirishwa kutoka pale kupelekwa maybe yavushwe pale feri yapelekwe kule Likoni. Yeye ndiye alikuwa anafanya vile. Angekuwa anachukua ile bag, anavaa uniform ya shule kama tu mwanafunzi wa kawaida, lakini kule ndani amebeba pieces za cocaine, ambazo hizi pieces by the way zilikuwa zinabebwa very funny sana. Anasema kwamba kubeba zile pieces kutoka pale Tao kuvusha na feri na kwenda mpaka kule ng'ambo. Kumbuka kwamba maaskari na ma-DCI wako kila mahali, so lazima kuwe mwerevu na mjanja sana jinsi ya kuweza kuvusha zile madawa. So kazi yake muhimu ilikuwa kwamba akifikisha ule mzigo lazima angepewa pesa yake, na pesa ambayo alikuwa anapewa maybe 1500 ama 2K ama sometimes 1000. So wakati chali yake alimwambia kwamba kuna kazi, ule tycoon alimwambia kwamba alimweza kumwelcome, akamwambia wewe chukua demu wako mkuje mfanye naye kazi. So atakuwa anakuletea zile madawa, atakuwa anachukua kwa atakuwa anakuletea zile madawa and then wewe unachukua na wewe unaenda unauza. So ule demu anasema kwamba Amina anasema kwamba alikuwa anapewa bag. Yeye kazi yake alikuwa analetewa bag tu somewhere, anaambiwa asimame mahali fulani, analetewa ile bag na bag iko na zile madawa na zilikuwa zinafungwa very funny sometimes. Sometimes zile dawa zilikuwa zinabebewa ndani ya CD, ndani ya condom. Alright? Kuna venye zilikuwa zinabebewa kwa ma CD and then zinapakiwa vizuri kwa ile tin ya lunchbox. Okay? Zikiwekwa pale, kila wewe ukiangalia ile karatasi unaona kabisa ni CD.
Ile condom, lakini pale ndani kumewekwa zile pieces za cocaine, right? So alikuwa anabeba hivyo, so ye anavaa uniform, anachukua ile bag, wanampea bag, anasafirisha. Na anasema sometimes mpaka kwa ile bag alikuwa anasafirisha, anapata kule ndani kuna mpaka bunduki. Alright? So akisafirisha, akifikisha, kazi yake ilikuwa ni afikishe, akifikisha anabadilisha nguo, anakuwa raia wa kawaida. Lakini anapokuwa na zile madawa za kulevya alikuwa anavaa zile uniform za high school, anakaa kabisa, alikuwa na kiatu, skirt, tai, shati, sweta, kila kitu. Akiingia pale kwa feri, anapofanyiwa check up, kuingia pale kwa feri kabisa, yanaonekana kwamba yeye ni mwanafunzi kabisa, hakuna kitu kingine. So hivyo ndivyo alivyoanza kazi yake. After form 4 akaanza kusafirisha zile madawa za kulevya, na sometimes anasafirisha mpaka na bunduki. Anasema per week angeweza kusafirisha mara tatu, mara nne. So kwa wiki, kwa juma moja angetengeneza something like 5K, 6K, na zile pesa akipata pia alikuwa anarudisha. Pia yeye alikuwa ameanza kuingia kwa zile madawa. Hakuna venye utabeba dawa za kulevya na wewe mwenyewe hautumii dawa za kulevya. So ile doa akipata alikuwa anafanya nini? Anatumia pia kwa zile madawa za kulevya. Anapata kiasi ya kukula, kiasi ni ya kufanya nini? Ya kununua zile madawa za kulevya. Manake alikuwa anasema kwamba the moment aliweza kuguza ile ambayo ni cocaine, in the very first moment, hivyo ndivyo aliweza kuingia kwa zile madawa. So akiwa anafanya ile kazi, wako na chali yake, jioni wanapatana. Chali yake ikawa kwamba ameanza kukua na umaarufu, watu wameanza kumjua kwamba yeye ndiye anasafirisha, yeye ndiye ako na zile pure cocaine nzuri ambayo watu watanunua sana. So ikawa kwamba anakuja akimletea zile cocaine, huyu jamaa wake ni kana kwamba alikuwa anatengeneza more profit na ile ambayo tycoon alikuwa na expect. Kama alikuwa na suppose kutengeneza like 5000 profit, inaonekana kwamba alifika mahali mpaka anatengeneza mpaka 10,000 profit. So ikiwa hivyo, anachukua ile 5000 inakuwa yao, ile 5000 inakuwa ya dosi. So dada yetu anasema kwamba the more walizidi kufanya hii biashara, huyu kijana akapata umaarufu, watu wakamjua sana, na walipomjua sana ikawa kwamba amevuta vijana wengine, ameshavuta vijana wengine, amewaingiza katika hii kazi. Akaomba ule mbosi, akamwomba ruhusa, akamwambia kwamba juu sasa nimeona kwamba mimi nimekuwa maarufu na nimevuta wengine, basi hao wengine wacha wakae ndani, mimi basi nijipange kivyangu, naweza taka kuanza kuuza hizi dawa za kulevya. Na kitu cha kushtua ni kwamba hizi dawa za kulevya, it's very spiritual. Now I want you to see here, why is it that mtu akiingia kwa dawa za kulevya sio rahisi kutoka? Mtu akiingia kwa dawa za kulevya ama chang'aa ama aingie kwa pombe sio rahisi kuweza kutoka. Yes, unasema kwamba anaweza toka. Ni wangapi wamepelekwa mpaka rehab hawatoki? Mtu anaenda rehab 2 months, 3 months, akirudi pale nje anatoka, anasikia ile kiu inamwandama. Basi leo hii wacha tuweze kusikia ni story gani iko behind hii ambayo ni cocaine. Basi ikawa ni aje, ule chali yake akaambia dosi, nataka kutoka, at least nianze biashara yangu mimi kando. Hapa hivi dada yetu anasema kwamba hakuwa anajua chochote ambacho kinaendelea. Basi akampea support sana ule chali yake, akampea support manake anataka kutoka afungue biashara yake. Naam, chali alikuja akamwambia dada yetu kwamba wanataka kuanzisha biashara yao, manake wako na mtu wa kuweza kuwapea ile zile kuwaserve na ile cocaine. So kitu ambacho haikuwa cocaine peke yake, ilikuwa vitu vingi sana, madawa ya kulevya. So ikawa kwamba wao wajipange na wakajitoa katika lile kundi la ule tycoon, wakajitoa wakajiweka kando. Basi kitu cha kwanza ambacho leo hii Amina anasema kwamba kilimshtua kidogo, chali yake ni Muislamu, Amina mwenyewe ni Muislamu, right? So anasema kwamba kitu ambacho kilikuja kumshtua kidogo, na hili pia niko sure kwamba litakushtua. Kabla waanze ile biashara, ndugu yetu alikuwa na more than 300,000, ambapo hiyo ilikuwa peke yake ya kununua stock ya kuweza kuanzia ile biashara, 300 Gs ya kuweza kuanzia ile biashara. Dada yetu anasema kwamba Walikuja wakakaa chini na chali yake, wakaweza kudiscuss, wakaanza kudiscuss jinsi watakuwa wakichukua maeneo ambao watakuwa wakisafirisha, jinsi watakuwa wakifanya. Lakini kitu ambacho kilikuja kikamshtua, chali yake alimwambia kwamba hii biashara haifanywi hivyo hivyo tu. Kuna vitu ambavyo niliweza kufunzwa nikiwa kule, lazima pia sisi tuweze kufanya ndio hii biashara iendelee. Ndio uweze kukuwa na customers wengi, lazima kukuwe na vitu fulani ambavyo lazima tuweze kufanya. Amina akashindwa, akamuuliza ni vitu gani hivi nitakana tufanye? Mi nafikiria ni biashara ya kawaida. Jamaa akamwambia sio hivi venye unafikiria. Siku moja kabla waanze, akamwambia leo hii tunafunga safari, na tunafunga safari moja kwa moja, tunaingia mpaka mahali kunaitwa Dodoma. Alright? Wanaingia Dodoma. Dodoma iko upande gani? Dodoma iko Tanzania. Wakafunga safari moja kwa moja bila daditu kuweza kujua wanaenda wapi. Chali alimwambia tu kwamba nakupeleka kwenda kukupea kukutembeza at least pia ku you know when to venture into new areas. Lakini Chali alikuwa anajua kitu ambacho alikuwa anaenda kufanya. Anasema walisafiri na kuingia pale Dodoma. Walifika Dodoma usiku, kitu ikielekea saa 4 saa 5. Walipofika pale aliingia ndani ndani, manake Uchali anajua mahali walikuwa anaenda. Anasema kwamba walienda sana kwenye giza giza, lakini wale wasee wa pikipiki ndio walikuwa wanawasafirisha kuwaingisha kule ndani. Na walipoenda kule ndani, walienda wakafikia mtu ambaye ni babu. Tukisema babu, jamani, ni wale wakafwere, makafwere. Kafwere ni wale watu ambao tunasema ni waganga. Alienda moja kwa moja mpaka kwa mganga. Kumbe yule mganga yeye huwapea nguvu fulani ambazo ni za kuvuta nini, ni za kuvuta wateja, na at the same time kishashika ule mteja, itakuwa kwamba ule mteja haezi toka pale kuweza kutumia zile madawa za kulevya. Itakuwa kwamba atatumia madawa ya kulevya tena sana. Ukishaingia pale hautatoka. So akaingia pale kwa babu, babu akaweza kuandalia na akawakaribisha. Lakini dada yetu anasema kwamba alipofika pale, vitu ambavyo babu alikuwa anawafanyia ni vitu vingine vya ajabu. Maanake anasema kwamba wakiwa pale waliweza kuchanjwa, na wakichanjwa ule babu alikuwa anaongea vitu vingi sana. Anasema kwamba kulikuwa na kinga yenye babu alikuwa anawekea. Kinga ya kwanza akiwekea kwamba maaskari wakiwaona, wasikuwa wakiwaona wana, inakuwa ni kama wanawablaa, wanajaribu kujiwekea zile madawa za uganga zile ambayo itawaficha image yao isionekane nini, isionekane kwa watu. Kitu kingine dada yetu anasema kwamba waliweza kufanyiwa wakichanjwa, alichanjwa mbili upande huu wa nyonyo yake, akachanjwa mbili upande huu wa nyonyo, akachanjwa mkono wake mbili mbili pale, mbili mbili hapa, akachanjwa kwenye miguu yake pale chini, akachanjwa mguu huu wa left na mguu huu wa right, akachanjwa tena mara ngapi? Mara mbili mbili. So ikawa kwamba mwili wake wote amechanjwa, na kila chanjo ambayo alikuwa anawekwa ilikuwa na meaning, ilikuwa na kitu ambacho babu alikuwa anaongea. Katika zile chanjo ambazo alipewa, moja ikiwemo ni kwamba akuwe na protection dhidi ya kuweza kuonekana na makarao ama ma DCI. Chanjo nyingine ambayo aliweza kupewa ni ile ambayo itakuwa ya kuvutia wateja kwa wingi. Chanjo nyingine ambayo aliweza kupewa ni kwamba waweze kupata watu ambao watakuwa customers wao permanently. Na chanjo zingine hizo zote nakwambia kwamba zilikuwa na meaning, mpaka ile chanjo ambayo yule ambaye unaenda kuuzia the first moment akiweza kutumia ile kichuri ama ile cocaine, inakuwa kwamba inamshika na hatatoka pale. So akachanjwa, kisha baadaye anasema kwamba akaweza kufanyiwa matambiko mengi sana. Akiwa pale akichanjwa, aliweza kumuuliza boyfriend wake, akamuuliza mbona tunafanyiwa hivi? Boyfriend wake akamwambia kwamba ni kazi ambayo jua kwamba tunaenda kukuwa matajiri, wewe jua kwamba tunaenda kukuwa matajiri. Basi wakafanyiwa vile. Asubuhi ilipofika, mganga aliweza kuwatoa mapema kabla lile jua la asubuhi kuweza kutoka. Akawaambia kwamba waanze safari ya kurudi wapi? Kurudi Mombasa. Manake jua likiweza kuchomoka lichomoke na wao wakiwa kwa njia wakielekea wapi? Wakirudi Kenya. Alright? Wakaanza safari. Safari yao wakakuja wakafika Kenya baadaye mchana kabisa, majioni tena kabisa, manake ilikuwa safari ndefu. Wakafika majioni kabisa, ikielekea usiku tena wa manane ndio waliweza kufika. Basi walipofika the following day, walianza kwenda kuchukua stock. Wako na almost 300,000 pale, 250,000. Wakaenda, ikawa kwamba jinsi tu alivyokuwa akifanya dada yetu kuweza kuchukua zile cocaine mahali alikuwa anapewa zile mfuko nini na nini pale, Hivyo hivyo ndivyo chali yake alimwambia kwamba nenda uchukue, kuanzia saa hizi utakuwa hautakuwa ukionekana, lakini utaendelea kutumia ile uniform yako ya shule. Basi akawa anabeba zile madawa venye tu alikuwa anapewa, anasafirisha. Sasa wanafanya kazi yao kama familia, chali na huyu demu wakaanza kufanya ile kazi, na walipoanza kufanya ikawa ni mtindo kwa kweli, hawakuwa wanaonekana. Lakini wacha nikwambie, uchawi na maaskari ni vitu mbili tofauti sana, ni vitu mbili tofauti sana. Kila kitu kiko na mwisho wake. Alright, utaisikia pale mbele. Naam, wakaanza ile biashara, chali yake akawa anajulikana kabisa, ikawa kwamba chali yake ameanza kukua pia mkubwa katika ile shimo ambayo alikuwa amepewa, ameanza kukua mkubwa pale, yeye ndiye analeta madawa. Sasa wameanza kuletewa mpaka zile mashindano, watu kujibwenga nini, wakaanza kutengeneza profits za ajabu, profits kubwa tena sana. Anasema katika zile profits ikawa kwamba ule chali akamwambia ni wakati sasa tufungue wine and spirits ama tufungue klabu. Kwenye discussion yao wakasikizana wafungue klabu ndogo ambayo pia watakuwa na wateja. So pale profits anasema kwamba walipoanza na ile around 200,000 ama 250,000 walipoanza ile biashara, anasema kwamba within 6 months walikuwa wameanza kutengeneza mamilioni ya pesa. So anasema kwamba milioni yao ya kwanza walishika after 6 months, a million bob, bila kukuwa na zile ambazo net, naongea about net million, ile ambayo imeshatolewa kila kitu, sio gross, ishatolewa kila kitu, capital nini na nini ishatolewa. Milioni yao ya kwanza waliweza kushika after 6 months. Na waliposhika ile milioni, kitu ambacho waliweza kufanya cha kwanza, waliamua ni aje, ni tufungue nini? Ni tufungue a small pub. Na kabla wafungue ile pub, kama kawaida biashara yoyote waliamini kwamba ndio tuweze kushika wateja, kitu cha kwanza lazima tumwendee nani? Tumwendee babu. Na babu yuko wapi? Yuko Dodoma. Pia kabla waanze ile pub, walisafiri moja kwa moja kutoka Kenya wakaingia pale Dodoma, na walipoingia pale Dodoma walikuwa wamebeba almost 100,000 za kuweza kwenda kuambia babu asanti kwa yale ambayo umetufanyia, tumeweza kurudi. Manake babu alikuwa amewapea agreement, mkirudi kama Mungu atakuwa amewabariki. Kumbuka kwamba mimi naongeza Mungu, lakini wao wanajua jinsi wanavyosema, alright? Kama mtakuwa mmebarikiwa mkirudi, bila shaka mkuja na zawadi yangu. So wakati walienda pale wakitaka kwenda kufungua pub, ilibidi kwamba wamebebea babu kitu kidogo ili kuweza kumwambia babu asanti, kazi yetu imekuwa successful. So alienda na kitu 100,000 kuweza kumwambia babu asanti, na kwa kweli walifika vile vile venye babu aliwafanyia. Raundi babu aliwaambia aliwapea maji ambayo ilikuwa kwa chupa, na ile maji ambayo ilikuwa kwa ile chupa ilikuwa imefungiwa kitu ndani. Dada yetu anasema kwamba hakujua nini ilikuwa imefungiwa ndani, lakini ni mzizi fulani ambao ulikuwa umewekwa ndani ya ile chupa. Alright? So pia venye walifanya wakatoka kabla ya jua kuchomoza, ikawa kwamba warudi wapi? Warudi 254, na wakasafiri wakarudi 254. Walipokuja babu aliwaambia kwamba kitu cha kwanza kabla wafungue ile pub yao, yale maji ambayo iliwapea ilikuwa kwamba wa sprinkle around ile pub, na kitu kingine ambacho watafanya, yale maji ambayo waliweza kupewa na babu ilikuwa kwamba kila wakati wakiosha vyombo ama wakiosha zile ambazo ni glasses nini na nini, watakuwa wakichukua ile maji wanaiweka, wana mix na ile maji ambayo inaosha zile glasses na inaosha zile vikombe ambazo wale wateja watakuwa wakikunywa ndani, lazima itakuwa ikioshwa nayo, ile maji itakuwa inawekwa ina mixiwa kwa ile maji ya kuosha vyombo. Mambo mengi behind these successful businesses. Mambo ni mengi. Alright. Hivyo hivyo wakakuja wakafungua one of the best pub ndogo, lakini mazee ilikuwa imeshona, na kuna vitu vingi ambavyo babu alikuwa amewapea madawa fulani extra ambao walikuja nayo kutoka pale ili kukuja kuanzisha hii pub yao. Nao tukirudi nyuma kidogo, huku biashara inafanya vizuri. Kumbuka wakati walitoka kule wakianza ile biashara yao ya kuuza madawa ya kulevya, walikuwa washapewa madawa fulani, na yale madawa kabla waanze kupeana ile cocaine kwa watu, walikuwa wanachukua ile dawa yenye mganga amewapea, Wanaimix na zile madawa za kulevya, kama ni ya kujibwenga, kama ni ya nini, walikuwa na mix na waka make sure kwamba wamepata wateja nambari fulani ambao waliweza kuwavuta na wakaweza kustick na wao. Ndiposa unaona kwamba mtu anaweza ingia kwenda kuvuta ile ambayo ni kichuri ama kuvuta dawa yote ya kulevya, unashindwa kwa nini haizi jitoa. Sometimes hii ni more spiritual, wanakuanga wamefanyiwa vitu ambavyo ni hatari. Usipofanya a well deliverance kwa huyu mtu, hata ukampeleka rehab itakuwa ngumu sana, manake anakuwa amewekewa roho fulani ambayo ni roho ya kutaka kutumia kile kitu kila wakati. Naam, wakafungua pub. Pub ikaanza kufanya vizuri. Kumbuka venye babu aliwaambia ndi hivyo hivyo waliweza kufanya, na pub ikaanza kufanya vizuri, wakaanza kukuwa na wateja kwa wingi. Ikawa kwamba dada yetu ametoka pale kumsafirishia bwanake zile madawa za kulevya. Sasa ameingia pale kwenye pub, yeye ndiye ana manage pub, na sasa pale kwa kumsafirishia dawa ya kulevya wameleta mtu mwingine ambaye wameandika kazi, ambaye atakuwa pia ni mwanadada tu ambaye atakuwa akisafirisha zile madawa kutoka wapi? Kutoka mahali ambapo maeneo walikuwa wanapewa hadi mahali ambapo chali yake ataweza kuichukulia. Wakaandika mtu mwingine, dada yetu akabakia upande wa biashara. Naam, upande wa pub ilianza kufanya vizuri tena sana. Sasa hapa wateja wameanza kukuja hapa ndani, kuna uzwa madawa ya kulevya hapa ndani, kuna uzwa pombe hapa ndani, kumeanza kukuwa na wale mademu wa kudanga. Dada yetu akasema, akaamua, anasema kwamba Titus, nilifika mahali nikaamua kwenye hii biashara, nikitaka hii biashara ifanye vizuri, babu alimwambia atafute wasichana kadhaa ambao watakuwa kivutio kwa wanaume ambao wanakuja kukunywa pale kwenye pub. Na hivyo hivyo ndio dada yetu aliweza kufanya. Alikuja akatafuta wasichana kama watano. Anasema kwamba alikuwa na wasichana watano ambao kazi yao ilikuwa ni kukuja pale kwenye klabu, DJ anaweka mziki, akishaweka mziki wanaingia pale stage, kazi yao ni kunengua, na ni kunengua ambapo wako nusu uchi. Na ile kunengua ilikuwa ni kuvutia wanaume ambao wanapita, wanaume ambao wanafanya kazi ya mkoko, kazi gani. Pale ndani kukaanza kufurika wanaume wengi. Ndiposa anasema kwamba ukipata unapenda kwenda club fulani na ile klabu inakuvutianga sana, wewe unapenda kwenda kuona tu marasa za mademu akiwa stage, jiulize ni kwa nini unapenda kuona zile marasa za mademu zikiwa kwenye stage. Sometimes huwa hizi vitu ni za kuteka macho yako na kuweza kuvuta. Oh, hello men, are we together? Naam, ikawa kwamba pale kwa ile pub ameleta mademu wa kudanga, ndio wananengua pale stage, wanakuja wakiwa uchi, nusu ya uchi kidogo, wengine wanakuja mpaka wanaanza ile kazi ya stripping kwenye mapoles nini na nini, ikibidi kwamba pale katikati karibu na DJ kukekwa ile pole moja ya dem kuweza kuswing pale wakistrip, wakiweza kupendeza wanaume. Biashara ikashika na kushika tena sana. Anasema kwamba ile biashara within another like 6 months walikuwa wamesharudisha pesa yao ambao walianzisha nayo ile business, na ikawa kwamba wanaanza kubomoa side moja ile pub, wana extend watu wenye walikuwa wanaishi kando ya ile pub wakaweza kusongeshwa, klabu ikaanza kukua kubwa, na kwa kweli within one year klabu ilirudi ikawa kubwa tena sana, ikaanza kuvutia mpaka wale ambao ni baharia, wale watu ambao wanakuja wageni kutoka nje wakaanza kuingia pale ndani, wanakuja nini kuweza kucelebrate, kufanya nini. Hii yote wanavutwa na zile nguvu ambazo walitoa kwa nani? Walitoa kule kwa babu maeneo ya Dodoma. Wakiwa pale mambo pesa zinaingia, biashara inafanya vizuri, profit inafanya vizuri, chali yake kule profit inafanya vizuri. Wakaamua wakakuja wakakaa pamoja, yeye na chali yake. Wakati huu wangali wanapiga sherehe, hawana mtoto, wangali wanapiga sherehe, ni biashara wanafanya. Wakaamua pesa ambao walipata, anasema kwamba within that time aliweza kushika something like 2 point something million. Chali yake kule pia, kumbuka kwamba anauza madawa ya kulevya, akashika pesa ingine, wakakuja wakaweka pamoja. Wakasema kwamba kitu cha kwanza wakanunua dinga, gari nzuri, gari safi, ambalo ile gari ilikuwa kwamba ni la kusaidia pia kuweza kusafirisha nini, kusafirisha yale madawa ya kulevya. Na wakanunua gari, wakaweka pesa pamoja, ikawa kwamba biashara imenoga kule ndani, pub inaendelea vizuri, huku nje kazi ya madawa ya kulevya imeenda kwa kweli. Anasema kwamba wakaanza hadi kuongeza mpaka weight, chali yake akanona, akaanza kukua kama ngoima. Mdemu anasema kwamba pia yeye mwenyewe aliweza kuwa na mwili mkubwa.
Lakini ile kazi ilipokuwa, wakakaa mwaka wa 2020, 2021, 2022, 2023. Wakati imefika 2023 ikakuwa kwamba pale penye chali yake alikuwa akifanya ameanza kusumbuliwa na wale ambao ni nini, ambao ni makarao ambao walikuwa wanakuja sana kwanza kumsumbua, manake alikuja akajulikana sana kwamba yeye ni mmoja mkubwa wa kusafirisha na kuweza kupea watu madawa ya kulevya. So pale ikawa kwamba chali yake ameanza kusumbuliwa sana. So hii anasumbuliwa ni kwa nini? Ni dada yetu anasema kwamba walikaa sana, ile dawa ya babu ni kama kwamba walisahau kwamba imeishiwa nguvu, maanake ilikuwa every after 6 month wanarudi pale kwa babu, lakini hapo waliweza kukaa all of 22 walikaa hawakuenda, ikianza 23 hawakuenda. Basi ikawa kwamba mikosi imeanza kuandama. Siku moja chali yake akiwa ameenda kuchukua madawa akiwa na ile dinga yao, anasema chali yake alipata accident na ile gari yao ikaisha kabisa completely, ikawa kwamba iko written off. Chali yake ikawa kwamba ako na majeraha fulani fulani, na kwa ile dinga hakupatikana akiwa na ile madawa ya kulevya. Kwenye ile dinga alikuwa anaendea sasa kuchukua madawa ya kulevya, ndio akaweza kupata ile ajali. So ikawa kwamba gari limeweza kuanguka, hawana gari tena. Pale kazini wanasumbuliwa sana na wale ambao ni makarao, madisia wanawasumbua sana, wameanza kuwaona ile nguvu imeweza kuisha. So nguvu imeisha, madisia wako na wao bumper to bumper. Ikawa kwamba hapa pia pale kwenye hapa pub wateja wameanza kupungua. Wateja wakaanza kupungua, wateja ambao walikuwa wanakuja pale, wale wasichana ambao walikuwa wakudanga pale kwenye stage, ambao walikuwa wanamdanzia, wana make sure kwamba majamaa wanakuja, wale mademu waliweza kutoka tu, walitoweka, akose kujua walienda wapi. Manake alikuwa anawalipa vizuri, lakini ilifika mahali ile pesa anapata inakuwa kwamba ana spend sana kwa watu. Ile pesa hawafanyi kitu cha maana, hawajajenga wala kununua shamba wala kufungua biashara nyingine. Manake sasa ilifika mahali ile pesa wanapata ni kuhongana sana kwa makarao. Anasema Titus, tulihongana mwaka wa 23, tulihongana tena sana, ikawa kwamba kichele ambayo ilikuwa inaingia ikawa imeinama kabisa, imeweza kupungua. Kule chali yake anakimbizwa sana na makarao. Wakakuja wakaketi chini wakauliza nini kinaweza kuwa kinafanyika. Wakaamua kumtafuta babu, kumpigia babu, kumpigia babu, wakapata kwamba hayuko online, babu hapatikane. Wakaamua pia sasa mambo imekuwa mbaya. Ile pub kila wakati inarudi chini. Kule kazi makarao wanasumbua, wamehongana huku, wamehongana huku, pesa ambayo wanapata kila wakati inarudi inafanya nini? Inaingia kwa makarao. Wakaamua warudi wapi? Warudi pale kwa babu pale Dodoma. Wakasafiri wakaingia pale kwa Dodoma kwenda kumtafuta babu. Kufika pale waliambiwa kwamba babu aliaga dunia kitu miezi 6 ama miezi 5 iliyopita. Ikawa ni shock kubwa kwao, mtu ambaye alikuwa anawasaidia jamani ameondoka, hayupo. Wakajaribu kuulizia mtu mwingine ambaye anaweza wasaidia, kukawa kwamba yule babu aliweza kuchomwa na watu pale, walimpata wakamchoma live live. So yale maeneo hakuna mtu mwingine ambaye aliweza kujua. Ikawa kwamba wamevunjika moyo. Dada yetu anasema kwamba walisafiri na kurudi Kenya wakiwa wamevunjika moyo sana. Walifikiria tena wapate ule babu aweze kuongezea nguvu, lakini babu hayupo. Wakarudi Kenya, ikawa kwamba waweze kustrategize, kuweza kujua wataanzia wapi tena. Wakiwa katika ile kazi, wanafanya ile kazi, kwa kweli dada yetu anasema kwamba alijikaza sana pale kwenye pub, lakini ikawa kwamba sasa pesa imewapungukia, wateja wameanza kupotea. Kule kando huyu chali yake pia ile pesa ambayo alikuwa anaingiza imepungua, imekata sana, profit zimeanza kukata sana, pia kwa pub zimekata sana. Kama walikuwa wanapata something like 50,000 kwa siku ama 40,000 kwa siku, imekata kabisa mpaka kitu around 10,000. Pesa imekata, na ile pesa profit ambayo wanapata kwa wingi walikuwa wanafanya nini? Wanahongana kwa wale makarao. Lakini siku moja operation kali ambayo ilikuja ni mwaka wa 2024 ikianza hapo kaunti ya 001, kuna operation ambayo ilifanywa kali tena sana. Operation ambayo ilikuja ilikuwa ni ya kuweza kutafuta wale ambao ni mapedla, wale wakubwa wa kusafirisha madawa pale kaunti 001. Na kwa kweli wengi waliweza kufurugwa, ikiwemo ni huyu jamaa mmoja aliweza kufurugwa, na katika ile Ile search ambayo ilikuwa inafanywa tena kwa sana wakitafuta wale ambao ni mapedla wakubwa kuweza ambao wanaharibu vijana wengi, wanaingia kwenye madawa ya kulevya, wamewekea mpaka mandumba. Ndugu yetu aliweza kushikwa, na dada yetu anasema kwamba aliweza kushikwa akiwa wa kwanza, na ikawa kwamba wale ambao walimshika walikuwa ni ma DCI, wakamwambia kwamba lazima atoe wengine ambao wanafanya nao ile biashara. Na nilivyokuambia kwamba wale ambao wameingia kwenye ndumba, most of the time hii ndumba huwa feature for some time. Ndugu yetu aliweza kushikwa ni sababu kwamba ile nguvu ya ndumba iliweza kumuishia, na ile nguvu ambayo alikuwa amejiwekea kuweza kuvuruta wale customer, kale customer, zile nguvu ilikuwa imeisha. So ikawa kwamba hawana uwezo wa kuweza kuvuruta customers, hawana uwezo wa kuweza kujificha dhidi ya ma DCI. Ndumba ilikuwa imeisha nguvu, na ndumba ikiisha nguvu, jua kwamba ni hatari tena sana. So jamaa yetu akashikwa. Aliposhikwa ikawa kwamba wameanza kufanya pia msako wa vilabu, na kilabu ambacho kilianza kushikwa ilikuwa ni klabu yake dada yetu Amina. Amina akajipata kwamba ameshikwa, hana license kamili ya kuweza kurun hii biashara. Ikapatikana kwamba kwenye hii klabu kuna siku moja mtu alikuja kukufia pale kwenye klabu. Jamaa alikuja kama amekunywa pombe kule kwingine, akakuja akajiangusha pale kwa mlango, na ile kuanguka pale kwa mlango ikawa kwamba inaonekana kwamba alikunywa pombe hapa kwa hii klabu yake nani, dada yetu, na ikawa kwamba ako na kesi ya kuansa. So kumbuka kwamba amepatikana hana license kamili ya kuweza kurun biashara, na ako na kesi ambayo mtu aliweza kukufia kwa mlango yake ya pale, kwa nini? Ya pale kwa ile pub yao. So demu ameshikwa, chali ameshikwa. So hawana communication ambapo wanaweza patikana. Demu wetu kushikwa akapelekwa remand. Anasema Titus, nilipelekwa remand na sikuweza kuwa na uwezo wa kuweza kucommunicate na chali yangu. Kumbe huku chali naye pia ameshikwa, amepelekwa remand. So wote wako ndani, hakuna venye wanaweza fikiana. Ni marafiki sasa wanaofanya communication. Mmoja akikuja huku kumuona, anatoka huku anaenda kufanya nini? Kumuona ule mwingine. Wakanyang'anywa simu na wale maafisa wa ujasusi. Basi kesi ikaanza pale, wanajaribu kuinterrogate huyu dada, wanamuuliza venye kunaendanga. Ikapatikana kwamba, ikaonekana pale kwenye ile klabu alikuwa anauza madawa ya kulevya. Hawana evidence kabisa, lakini wanashuku kwamba yeye ako in terms na ule jamaa, anaweza kuwa wako pamoja. Madisia wakianza kufanya kazi yao, bila shaka watakupata, na wakikupata itakuwa mbaya. Anasema kwamba walienda kufanya communication za simu na ikapatikana kwamba ule chali ambaye alikuwa ameshikwa na madawa ya kulevya ni chali yake ambaye kule upande mwingine wenye ameshikwa, lakini yeye mwenyewe aliweza kushikwa, hana evidence ya kwamba yule jamaa alikufia pale. Inaweza kuwa alikunywa pale pombe ama alikunywa kule nje, haikujulikana, lakini alikuwa mtu wa kwanza kuweza kushukiwa, manake hii ni kazi yake. Kitu kingine, wamama wengi katika ile mtaa walikuwa wameshinda wakilia kwamba vijana wao au watoto wao walikuwa wanaharibiwa na madawa ya kulevya na pombe kupitia kwenye hii klabu. So wakati mwingi walikuwa wamesubmit problem zao pale kwenye police station wakiwa wanalalamikiwa kwamba huyu mwanadada mwenye hii klabu ni kana kwamba ako na biashara ya madawa ya kulevya anauzanga hapa around. So dada yetu aliposhikwa kwenda kule mbele, alipata ako na accounts mingi ambazo zilikuwa zinamngojea. Ya kwanza, kuna mtu alikufia kwenye mlango wake. Ya pili, anasuspectiwa kwamba anauza madawa ya kulevya pale kwenye pub. Ya tatu, hana license mwafaka ama license ambayo ni inamkubalia kuweza kufanya ile kazi ya klabu. So ikawa kwamba kesi akakaa remand mwaka wa 20, alikaa mwaka wa 20, alianza 2024 na akakaa mpaka 2025. Chali yake akiwa ako wapi? Ako kule ndani na bado ako remand. So kesi ilipofanywa, anasema kwamba kesi ilikuja ikampata kwamba hana evidence, haipo. Hakuna evidence yoyote ambayo inaweza onyesha kwamba kitu account yenye alipatikana nayo peke yake ni ile ambayo alipatikana na biashara ambayo haikubaliwi, anafanya biashara ambayo hana license ya kuweza kuuza vinywaji na nini. Hiyo peke yake ndio kesi aliweza kupatikana nayo, lakini ile ingine ya mambo na mtu kukufa na ile ingine ya madawa ya kulevya hayakupatikana nayo. Zile account zikatoka, Akabakia na ile account moja, na ndio account ambayo ilikuja ikamfunga miezi 6 akiwa pale ndani, na akahudumia jela kwa miezi 6. Kumbuka kwamba alikuwa amekaa sana remand. So ile miezi 6 dadetu anasema kwamba Titus, it was a good journey for me to transform my life, to change my life. And as we speak, ametoka kwenye mambo ya kuweza kufanya madawa ya kulevya, amesafiri, ameondokea kabisa county 001, and as we speak nimekuwa na yeye, ako hapa mji mkuu wa Nairobi, na anasema aliweza kumaliza mambo na hataki story yoyote, mambo na dawa za kulevya, mambo na ndumba, manake amekuja kudiscover kwamba biashara mingi inayofanyikana pale 001 ikiwa ni madawa ya kulevya na mambo na vilabu mingi, watu wanaenda kwa waganga ili kuweza kuboost biashara yao. So anasema kwamba Titus, wakati mimi niliachiliwa, niliamua niweze kutoka kule, niweze kubadilisha marafiki, na nimekuja Nairobi kuja kutafuta kazi. Na kazi anatafuta ni kazi yote, ikiwa ya nyumba atapata bila shaka, ngali msichana mdogo, anasema kwamba mimi nitafanya ile kazi. Alright? So as we speak now, as we speak, saizi yuko hapa, na kitu ambacho kimefanya aweze kuja kutupea hii confession ni kuweza tu kutahadharisha watu. Unapoona mtu anakunywa sana, unapoona mtu ako kwenye madawa ya kulevya, anapelekwa rehab, akitoka kule hata hakai, anarudi kwenda kukunywa yale madawa ya kulevya. Bila shaka sio kwamba ni uraibu tu ambao wako nao, sio kwamba ni ile taki tu, kuna mambo mengi ambayo maybe hawa jamaa wanakuanga wamefanyiwa. As we speak, chali yake bado yuko ndani na alisema hataki stori zake, aliachana na yeye kabisa, manake alimuintroduce kwa vitu ambavyo hakuwahi kuexpect kwenye maisha yake. Manake mamake mzazi mwenyewe, until this time as we are speaking, mamake mzazi mwenyewe angali ni teja. Wale wadogo wake pia as we speak now ni mateja, wanatumia dawa za kulevya. Yeye aliamua ametoka kule ndani akuja Nairobi atulie. Leo hii ndio hadithi au ndio confession ya dada yetu Amina, ambaye amekuwa na uwezo wa kuweza kutueleza tu kwamba watu wajichunge. Sometimes hii mambo na pombe na madawa ya kulevya sio kwamba ni uraibu tu, na sio kwamba ni kitu inakufanya kwenda kukunywa ama kutumia yale madawa ya kulevya, lakini on top of that kuna vitu ambavyo vinafanyika behind the scene ambazo customers huwa hawajui. Asanteni sana watu wangu ndani ya Tales Tea Room, tukiwa ndani na Brookside, chai nono, maziwa fupi, kwa nzuri tu. Asante mtu wangu kuweza kunisikiza, kuweza kusikiza confession yake dada yetu, akiweza kutahadharisha tu watu kwamba huko nje madawa ya kulevya, be keen and be careful. Manake unaweza pata ndugu yako au dadako ako ndani ndani ya ulevi, hatoki, mumemsaidia hatoki. Anasema kwamba mpeleke kwenye maombi, afanyiwe total deliverance. Alright, mtu wangu, asante sana kwa wale ambao mmesubscribe. Mkae tu mtulie, mimi confession nitawaletea. Confession lazima tuzisikize, si ndio? And then as we finish guys, I'm having a very big event ambayo inakuja mwezi wa 10 pale Samburu. Bila shaka if uliona chenye nilifanya last year pale Turkana, this is the correct moment ambayo nakuhitaji uweze kupatana na sisi tunapoanza ile safari ya kuingia pale Samburu, tuende tufanye pale maendeleo 1 2 3, tuache legacy yetu kama Tales Family. Bila shaka na kungojea mtu wangu, timu kubwa, timu nzito, timu diaspora, alafu timu kujituma, team strong, team Gulf. Mkwaje watu wangu, nawapenda tena sana, si ndio? Nawapenda team Kenya, team Africa, jamani, nawapenda tena sana. Asanteni sana watu wangu. God akubless, God akuzidishie. Confession zikuje. Kama kuna confession, nambari yangu ya simu ni 0748 12 45 97. Ni chat kwenye WhatsApp, nipigie simu au nitumie ujumbe mfupi, bila shaka nitakuwa nikikusikiza. Tukutane kwenye next episode, na ikiwezekana tukutane, najua unangoja niseme Galilaya. Adios.